Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika historia imeweza kuandikwa nchini Tanzania na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya kucheza michezo miwili hatua ya nusu fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya nchini Tanzania, hebu bonyeza like katika video hii. Fahamike klabu ya soka ya Yanga siku ya leo katika kipindi cha kwanza dhidi ya Marumo Gallants, basi waliweza kucheza moja ya mchezo safi sana, ambapo kabla ya kwenda half time katika dakika ya 45 kupitia kwa uwezo binafsi ulioonyeshwa na Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, bao ambalo likaweza kuifanya Yanga kutoka half time wakiwa kifua mbele. Lakini katika kipindi cha pili Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye ameweza kuibuka nyota wa mchezo siku ya leo, aliweza kudhihirisha yeye ni mwamba kati ya wamba, ambapo Fiston Kalala Mayele aliweza kupata mpira katikati ya uwanja na kuweza kuukokota, yani kuudribble na kuukimbiza mpaka golini, kisha akaweza kutengeneza nafasi ya goli la pili kwa Kennedy Musonda, ambapo tumeweza kuishuhudia siku ya leo Yanga waliweza kupambana kufa na kupona na wameweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanamsubiri mshindi kati ya timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast ama USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, na mchezo huu utachezwa siku ya leo majira ya saa